Dozen Selection.
Yeah, kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa uhai siku ya leo tumekutana tena. Nashukuru mamangu pia kwa kunizaa kipaji na babangu. Pia na washukuru kwa kuweza kuja na kuweza kunisikia hichi ambacho naweza kukiongea hapa. Asanteni sana, shukran sana. Nashukuru pia management yangu kuweza kunitengenezea kitu kikubwa kama hichi na kuweza kunikutanisha na watu ambao wanaweza kunisikiliza na vitu kama hivyo. So mi naitwa Mapanch BMB aka Boma Boy, natokea Wanene Entertainment. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya inaitwa My Love, nimemshirikisha Marioo. Nafikiri mnamfahamu Marioo, ni msanii mzuri sana na anatabiriwa makubwa sana kwenye nchi yetu na ni msanii ambaye anategemea kabisa.
Ni mkubwa basi twajitambui, ni mkubwa.
Yeah, na vitu kama hivyo. So naamini mtaenda kuenjoy mziki mzuri na mengi ya kuongea na nyie leo hapa. Ukizingatia mziki wetu unaenda mbali zaidi na wasanii wamekuwa wakikua kwenda kimataifa, na tumekuja hapa kuongea na nyie. I mean, hatuwezi kuwafikia wote, lakini kwa hichi tunachokifanya tunaweza kufikia robo ya ambao wanapenda mziki mzuri na vitu kama hivyo. Naileta kazi hii kwenye mikono yenu, naamini mtaipenda na mtaenda kuenjoy, na mkini support mimi ni kama mmesupport kitu chenu, kwa sababu mimi ni msanii kutoka hapa hapa Tanzania na tunatakiwa tupendane, tusupport vitu vizuri kama hivi ninavyovifanya na vitu kama hivyo. I mean, tumelenga uende duniani kabisa, kwa sababu unajua ulimwengu sasa hivi ambapo umefikia uko kiganjani, yani ulimwengu uko kiganjani. So vitu ambavyo tunavifanya, ndio maana tunafanya kazi na Smile Sasa ili kuweza kutufanyia hivyo vitu viweze kwenda ulimwenguni sasa, si ndio? So Smile Sasa wapo kwa ajili ya hivyo, na sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza material ambayo yanahitajika sasa hivi duniani na vitu kama hivyo.
Target.
Target ambazo tuko nazo, tumeanza kwanza kuongea na watu wa nyumbani na wote ambao wanasikia Kiswahili, kwa sababu lengo pia ya mziki ambao tunafanya pia watu wajifunze kupitia sisi, wajifunze Kiswahili, wajifunze vitu vizuri kupitia sisi tu ambacho tunakifanya. Ndio ukiangalia hata kuanzia video, audio, kila kitu ambavyo tumevifanya, tumefanya vitu ambavyo ulimwengu ndio unahitaji vitu kama hivyo. So plan ambazo tuko nazo ni kuweza kufikisha huu mziki mbali, tuwe na mastaa wengi zaidi, tusiwe na mastaa wachache. Yaani kuna uhafifu wa wasanii. Sasa sisi tunataka kufanya hii game yetu iweze kuwa na power zaidi, tuwe na wasanii wengi ambao wana vipato na wasanii wengi ambao wanajiweza hata kimziki na kila kitu. Na naamini kupitia hiki vijana wengi wataamini talent zao, sababu ni wengi wako mtaani lakini wana future ya kufanya mziki, lakini wanafikiria kwamba msanii fulani anisikie au fulani anisikie, nitakuwa kwenye lebo yake. So kwa hichi naamini wasanii wengi ambao wako mtaani watajifunza kwamba kufanyia kazi vitu vyao na kusimama kwenye vitu vyao. Na plan zetu mtaziona hivi punde kuanzia sasa hivi tunaongea.
Basi kama hamna swali, basi tungependa kama director aongelee upande wa video pia, mpate kidogo story hiyo.
Director.
Mi napenda tu kuwakaribisha kuitizama video ya Mapanchi, video ambayo yenye ubunifu mkubwa. Umeona, ni video ambayo nadhani itakuwa ni kitu kipya, umeona, kukiona pia, kwa sababu wengi wamejaribu nyuma kufanya vitu kama nilivyovifanya, lakini hawajafikia hii level.
Wewe unapaswa kukandwa. Utakuwa ufanyiwe massage leo kwa ile kazi kubwa alfani uliofanya, utakuwa ufanyiwe massage, ukandwe. Na hela umelipwa yote.
Kabisa.
Wanene sio shida zao, na omaoma.
Karibuni sana pia nashukuru management ya Wanene ilinisikiliza kwa kile kitu ambacho nakitaka kutoka kwenye idea ya nyimbo, nilivyoandika concept ya video, nikawaambia nahitaji hichi na hichi na hichi, kwa hiyo wakaniruhusu nifanye vile ambavyo nataka mimi. Umeona? Na wakanipa budget ambayo nataka mimi ili tufikie malengo yale ambayo nimeyaweka. Umeona? Na nashukuru sana walinisikiliza, mwisho wa siku kitu kilichotoka ndio hiki. Asante.
Sawa.
Hapa kwenye budget hapo, labda unaweza kutuambia kama kiasi gani kimetumika kuikamilisha hiyo video ya Mapanchi?
Nitakutegemea wewe, usiulize hilo swali, malize interview vizuri, usimalize hilo swali hivi. Lazima tulijua utakuja hilo swali. Kwa sababu nimekupiga video zenu zile za 750,000. Video inashutiwa leo jioni saa 12 mpaka saa 3 usiku imetoka.
Budget haikuwa kubwa sana wala haikuwa ndogo sana. Iko balanced.
Ilikuwa kama milioni 15 inaweza kafika kwenye video peke yake.
Clown hiyo.
Ambayo ilikuwa ina maandalizi ya kutengeneza hizo background, vitu kama hivyo. Ukiona video ndio utajua nini nazungumzia. Kuna vitu vingi, kuna set. Hiyo kila kitu kwenye video ni tumetengeneza, ina maana kwamba ni studio, ni indoor na kila kitu nimeweka hapo. Ina maana kwamba mvua nimeiweka hapo, nimetengeneza, hamna green screen.
Acha bwana.
Hakuna green screen.
Yale mapovu yale kama tuko Sweden mabarafu sijui.
No, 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 kila kitu kimetengenezwa, kila kitu kiko hapa, hamna green screen. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni makubwa. Umeona? Kwa hiyo bajeti ilikuwa kama milioni 15 ya video peke yake.
Bwana. Clown umeisikia iko clown hiyo.
Yeah.
Budget clown.
Sina ugumu kabisa kufanya kazi na Mapanchi kwa sababu sio video yake ya kwanza kufanya naye. Mimi na Mapanchi nimeanza naye toka mwanzo, yani toka anaanza mziki, video yake ya kwanza mimi ndo nimeshuti. Umeona? Video yake ya pili, ya tatu, kuna zingine tunajaribu, yani ni mtu wangu ambaye wa karibu ambaye tumefanya kazi toka kitambo. Kwa hiyo ananisikiliza, ananiamini. Kwa hiyo ninachomwambia anaamini kwamba hichi kitu kitatoka tu kizuri. Kwa hiyo sina ugumu wowote wa kufanya kazi na Mapanchi.